Kuita boy ni mtu amegongewa. Igongewa wewe simama mbele ya wazee. Wewe huwezi ongea mbele ya wazee.
Enyewe wazee wagongewi.
Wazee hatugongewi, wazee hatugongewi. Hata mimi ile siku ndagongewa basi pia pia muite boy.
Umerudi kijana.
Sasa for now mimi
Happy happy new year mafans wetu hapa hivi wa Mapesa Wetu News. Si mapesa yetu, Mapesa Wetu News manze, karibuni sana. Na hii siku ya leo manze tumewaletea story ingine amazing. Happy happy new year. That's why inaitwa happy new year. And by the way, kuna watu wenye hawaja notice ati nimenyoa. Yeah, nimenyoa, nilikuwa na rasta, na kama wewe ni mara yako ya kwanza hapa hivi, enda kwa zile video zingine utaona vile nilikuwa nakaa nikiwa na rasta. Na acha tusipoteze time, acha kwanza tugange ambayo tumeweza kukuletea leo, na kama huja subscribe, consider subscribing. Yeah, acha tuende moja kwa moja kwa guest wetu. Ni aje?
Poa sana mzito.
Uko fiti?
Niko fresh barida.
Nashukuru sana kuona tumeingia naye mwaka mpya.
Sure sure lai.
Manze,
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Kuna wale watu wenye walikuwa wamepanga hii mwaka wataingia lakini hawajaweza kuiona. Na si ati sisi hata ati tulihonga Mungu ama tukafanyia Mungu nini ati ndio tukaweza kuona hii mwaka. Ni favor ya God.
Sure sure sure. Sure, mazee mazee.
Yeah.
Yes.
Lakini vile tumeingia hii mwaka, kuna vitu zina trend sana. Mtandao yani na chacha.
Mambo ni moto, mambo ni mambo.
Mambo ni moto sana.
Aha.
Na kuna story moja amazing sana yenye lazima leo tuiongelee.
Yeah.
Hii story acha tu nikuanzishie na uendelee hapo, pengine juu unajua unaijua vizuri sana. Iko jamaa mmoja anapiga simu kwa redio sana mara mingi, aitwa Wanjohi wa Kigogo-ini ama kutoka Tetu Nyeri. Kuna story yake inaendelea. Hii story like what do you think is the like ndio iko behind the story ndio ifanyike hivyo?
Wow, thank you so much.
Kwanza anza na jina.
Kwa ule msee anatazama kwa mara ya kwanza, naitwa Joseph wa Baba AI. I'm the AI king in Kenya and in Africa mazee. So na pia kwa sababu mimi am commentator, pia I'm also a media strategist. So huwa tunachambua mambo ambayo yanafanyika katika nchi yetu both home and away. So back at home kuna story ya Wanjohi. Hiyo story ya Wanjohi hapo nyumbani sasa ni sura ambaye imegonga vichwa vya habari na sura ambaye imeshock watu wengi sana.
Sana.
Number one, for the beginners kwa hii story, huyu boy amekuwa ni fan wa radio station. Ni jamaa amekuwa akipiga simu kwa miaka mingi sana.
Yaani utamuita boy na tunaona pengine ni mzee, like ni mzee hivi ama the reason ni gani?
Ha. Reason ya kuita boy ni mtu amegongewa. Igongewa wewe simama mbele ya wazee. Wewe huwezi ongea mbele ya wazee.
Enyewe wazee wagongewi.
Wazee hatugongewi, wazee hatugongewi. Hata mimi ile siku ndagongewa basi pia pia muite boy.
Umerudi kijana.
Sasa for now mimi ni mzee, mimi ni bazenga mazee, yeye ni boy. So kijana amekuwa, mimi nilikuwa primary school, alikuwa anapiga simu kwa radio stations. Alianza kitambo sana na aliunda brand, he has a brand ambaye amekuwa celebrity na ako na fan base back home na pia hata diaspora.
Yes.
Wakati ilifika wa kutaka kuoa, like any other person, any other young man, akapata mrembo na wakapendana na akapanga kufanya kuoa. But mfano wake mwambia bana, Wanjohi, wewe sasa umekuwa ni brand, we will support you. Imagine alifinansiwa na back home hapa nyumbani mafans wake na watu ambao wako diaspora, both kule Europe, umeona, kule Marekani na hata pia kule Gulf. Thereafter akafanya a very successful wedding, for sure, very colorful wedding. It was a church wedding. Baada ya kumaliza, jamaa akaanza maisha yake ya kawaida na ameendelea kupush brand yake, alikuwa happily married. Na vijana wengi huku nje for sure, hata mimi nilikuwa mmoja wake, tulitamani mazee hiyo wedding yake mazee.
By the way ilikuwa noma sana.
Ilikuwa no mazee, it was like the couple of the year, unaget.
Sana.
Yani wale wasee wametoka from grass, from humble, unaget. In fact, kama kuna mtu wa kwanza ambaye alituonyesha kwamba for sure is real, Singapore dream is real, by then Omse yake ilikuta boy ni mtu amegongewa.
Singapore.
Igongewa wewe simama mbele ya wazee. Wewe huwezi ongea mbele ya wazee.
Enyewe wazee wagongewi.
Wazee hatugongewi, wazee hatugongewi. Hata mimi ile siku ndagongewa basi pia pia muite boy.
Umerudi kijana.
Sasa for now mimi.
Happy happy new year mafans wetu hapa hivi wa Mapesa Wetu News. Si mapesa yetu, Mapesa Wetu News manze, karibuni sana. Na hii siku ya leo manze tumewaletea story ingine amazing. Happy happy new year. That's why inaitwa happy new year. And by the way, kuna watu wenye hawaja notice ati nimenyoa. Yeah, nimenyoa, nilikuwa na rasta, na kama wewe ni mara yako ya kwanza hapa hivi, enda kwa zile video zingine utaona vile nilikuwa nakaa nikiwa na rasta. Na acha tusipoteze time, acha kwanza tugange ambayo tumeweza kukuletea leo, na kama huja subscribe, consider subscribing. Yeah, acha tuende moja kwa moja kwa guest wetu. Ni aje?
Poa sana mzito.
Uko fiti?
Niko fresh barida.
Nashukuru sana kuona tumeingia naye mwaka mpya.
Sure lai.
Manze,
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Kuna wale watu wenye walikuwa wamepanga hii mwaka wataingia lakini hawajaweza kuiona. Na si ati sisi hata ati tulihonga Mungu ama tukafanyia Mungu nini ati ndio tukaweza kuona hii mwaka.
Sure.
Ni favor ya God.
Sure, mazee.
Yeah.
Yes.
Lakini vile tumeingia hii mwaka, kuna vitu zina trend sana. Mtandao yani na chacha.
Mambo ni moto, mambo ni mambo.
Mambo ni moto sana.
Aha.
Na kuna story moja amazing sana yenye lazima leo tuiongelee.
Yeah.
Hii story acha tu nikuanzishie na uendelee hapo, pengine juu unajua unaijua vizuri sana. Iko jamaa mmoja anapiga simu kwa redio sana mara mingi, aitwa Wanjohi wa Kigogo ini ama kutoka Tetu Nyeri. Kuna story yake inaendelea. Hii story like what do you think is the like ndio iko behind the story ndio ifanyike hivyo?
Wow, thank you so much.
Kwanza anza na jina.
Kwa ule msee anatazama kwa mara ya kwanza, naitwa Joseph wa Baba AI. I'm the AI king in Kenya and in Africa mazee. So na pia kwa sababu mimi am commentator, pia I'm also a media strategist. So wote tunachambua mambo ambayo yanafanyika katika nchi yetu both home and away. So back at home kuna story ya Wanjohi. Hiyo story ya Wanjohi hapo nyumbani sasa ni story ambaye imegonga vichwa vya habari na story ambayo imeshock watu wengi sana.
Sana.
Number one, for the beginners kwa hii story, huyu boy amekuwa ni fan wa radio station. Ni jamaa amekuwa akipiga simu kwa miaka mingi sana.
Yaani utamuita boy na tunaona pengine ni mzee, like ni mzee hivi ama the reason ni gani?
Ha. Reason ya kumuita boy ni mtu amegongewa. Igongewa hawezi kusimama mbele ya wazee. Hawezi ongea mbele ya wazee.
Enyewe wazee wagongewi.
Wazee hatugongewi, wazee hatugongewi. Hata mimi ile siku tagongewa basi pia muite boy.
Umerudi kijana.
Sasa for now mimi ni mzee, mimi ni bazenga mazee, yeye ni boy. So kijana amekuwa, mimi nilikuwa primary school, alikuwa anapiga simu kwa radio stations. Alianza kitambo sana na aliunda brand. He has a brand ambaye amekuwa celebrity na ako na fan base back home na pia hata diaspora.
Yes.
Wakati ilifika wa kutaka kuoa, like any other person, any other young man, akapata mrembo na wakapendana na akapanga kufanya kuoa. But mfano wake mwambia bana, Wanjohi wewe sasa umekuwa ni brand, we will support you. Imagine alifinansiwa na back home hapa nyumbani mafans wake na watu ambao wako diaspora, both kule Europe, umeona, kule Marekani na hata pia kule Gulf. Thereafter akafanya a very successful wedding. For sure, very colorful wedding. It was a church wedding. Baada ya kumaliza jamaa akaanza maisha yake ya kawaida na ameendelea kupush brand yake. Alikuwa happily married. Na vijana wengi huku nje for sure, hata mimi nilikuwa mmoja wake, tulitamani mazee hiyo wedding yake mazee.
By the way ilikuwa noma sana.
Ilikuwa no mazee, it was like the couple of the unaget.
Sana.
Yaani wale wasee wametoka from grass, from humble, unaget. In fact, kama kuna mtu wa kwanza ambaye alituonyesha kwamba for sure is real, Singapore dream is real, by then Omse yake ili.
Singapore.